Basi kwa wale ambao tunaandika, naomba leo tujifunze kitu fulani ambacho pengine tunakifahamu au hatukifahamu, lakini na imani kwamba tunakifahamu. Kichwa cha habari naomba uandike kinachosema ulimwengu wa kiroho haufanyi kazi bila sadaka. Ulimwengu wa kiroho haufanyi kazi bila sadaka. Ndio litakuwa somo letu jioni ya leo. Tutaongozwa na kitabu cha Hesabu sura ya 22 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6, lakini ukipata nafasi unaweza ukasoma hiyo sura ya 22, 23 na 24 ukapata concept nzima. Lakini kwa leo naomba nianzie aya ya kwanza mpaka aya ya 6, ile sura ya 22 kitabu cha Hesabu. Na kichwa chetu cha somo kinasema ulimwengu wa kiroho haufanyi kazi bila sadaka. Wakati fulani tulikuwa na semina jimbo moja hapa Tanzania. Tulikuwa tunamwabudu Yesu Ekaristi baada ya mafundisho. Wakati tunamwabudu Yesu Ekaristi, kuna mtu mmoja, sitaji jinsia yake ama ni ya kike ama ya kiume, alipata changamoto. Kumbe hakuwa mtu mwema, hakuwa mtu mwema kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye ana nia ovu. Sasa nia yake ovu alikuwa haifanyi kimwili, alikuwa anaifanya kimazingira. Alitoka nyumbani akaja kwenye semina, lakini alikuwa na lengo fulani. Sasa alipokuja kwenye semina, alikuja na vitendea kazi vyake. Kumbe alikuwa ni mshirikina yule mtu. Kwa hiyo alikuja na vitendea kazi vyake, akaja akakaa nyuma ya waamini wengine. Kwa hiyo akawa anafanya anachotaka, lakini hakufanikiwa kukipata kile alichokuwa anakitaka, kwa sababu wakati wa kumwabudu Yesu Ekaristi aliumbuka yeye. Sasa akanipa story baada ya kuwa amezidiwa sana. Alinipa story akasema, kwa kweli mimi ni mshirikina na nilikuwa na watoto 6, wapo hai watatu, watatu wameshafariki. Lakini sio kwamba walifariki kwa vifo ambavyo ni vya kukusudia. Ni mimi niliwatoa sadaka ili niongeze madaraja au niwe na nguvu nyingi kwenye hizo kazi zetu tunazofanya. Nikamuuliza, kwa nini uliwatoa sadaka sasa? Akajibu jibu moja akasema, Kwenye huo ulimwengu tunaofanya kazi, hauwezi ukaongezewa nguvu au ukaongezewa daraja kama wewe sio mtu wa kutoa sadaka. Nikajikuta na muuliza, akasema sadaka ina uhusiano gani na hizo nguvu? Akasema sadaka ni agano ambalo unafanya na yule anayekupa nguvu. Kwa hiyo ukishafanya namna hiyo, unakuwa una uhakika kwamba utaongezewa nguvu. Kwa hiyo nikamuuliza, na maana umetoa mtoto wa kwanza, hizo nguvu hazikuongezeka. Ukatoa mtoto wa pili, hizo nguvu hazikuongezeka, mpaka ukatoa mtoto wa tatu. Akasema nilikuwa napanda, kila nilipokuwa natoa sadaka nilikuwa napanda daraja, na hicho kimenisaidia sana. Sema okay. Asema yeyote ambaye anaingia kwenye huo ulimwengu ambao sisi tupo, kama yeye sio mtoaji mzuri wa sadaka, atakuwa na nguvu za kawaida tu, hawezi kuwa na nguvu zile ambazo kama wengine tunazo. Na alichonishangaza ni kwamba alikuwa anasema ninaweza nikaja kanisani hivi mnasali, nikakaa uchi na hakuna mtu ananiona. Nikakaa uchi na hakuna mtu ananiona, lakini mimi nawaona. Ila akakiri akasema ule wakati wa mageuzo unapofika anatoka nje. Yaani kikaribia tu kile kipindi cha mageuzo anatoka nje. Kwa nini anatoka nje? Anasema ule wakati kuna aina ya nguvu kubwa ambayo inakuwepo kwenye yale mazingira. Kwa hiyo asipokaa vizuri ile nguvu inaweza ikamwangamiza. Kwa hiyo anatoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ninaomba tuone huu uthibitisho kwenye Biblia kwa kusoma hichi kitabu cha Hesabu sura ya 22 aya ya kwanza mpaka aya ya 6, alafu tutaendelea. Kuna kitu hapa tutajifunza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu ya Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanafunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi unilanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye humlanie hulaaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni simulizi ya watu watatu. Mtu wa kwanza ni Balak. Balak alikuwa ni mfalme wa Moabu. Mtu wa pili ni Balaam. Balaam alikuwa ni mtaalamu au msoma nyota. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema alikuwa ni mganga wa kienyeji. Mtu wa tatu ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli wao hawajui kinachoendelea, lakini anayejua kinachoendelea ni Balaam na Balak. Balak ni mganga, ni mfalme wa Moabu, na Balaam ni mganga. Balaam ni mkuu wa nchi, tungeweza tukasema kwamba ni rais. Anatafuta msaada kutoka kwa Balaam, na msaada anaoutafuta sio msaada wa nguvu za kivita.
Msaada anaotafuta sio silaha za kivita. Msaada anaotafuta sio kuomba ziada ya wanajeshi. Msaada anaotafuta ni nguvu. Na aina gani ya nguvu anayoitafuta? Ni nguvu ya maneno. Na ni maneno gani anayeyatafuta? Ni laana. Balak amesikia wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri kuelekea nchi ya ahadi. Walipopita kwenye nchi ya Waamori, amesikia walichokifanya. Akasikia na idadi kubwa ya hawa wana wa Israeli ilivyo. Akajua kabisa kwamba hawa wakipita kwenye hii nchi ninayoitawala wataondoka na kila kitu. Kwa hiyo akatafuta namna nzuri ya kuwakabili hawa wana wa Israeli. Angalia Balaam na Balak wanachotaka kukifanya. Balak kama mfalme anataka kupigana na wana wa Israeli kiroho kabla hajaanza kupigana nao kimwili. Anataka kupigana nao kiroho kivipi? Angalia, anamtafuta Balaam ambaye ni mganga. Anamwambia hivi, njoo, kwa sababu wewe najua yeyote unayemlaani analaaniwa, na yeyote unayembariki anafanya nini? Anabarikiwa. Nini anachokitafuta? Anatafuta laana. Kwa nini anatafuta laana? Mtu yeyote ambaye amelaaniwa hana ukuu wa aina yoyote ndani yake. Kwa hiyo alijua kabisa hawa wana wa Israeli wakilaaniwa nitawapiga vile nitakavyotaka. Kwa nini? Mtu yeyote ambaye anaishi chini ya laana, huyo mtu hana nguvu za aina yoyote za kiroho. Kwa hiyo alichokuwa anakitafuta huyu Balak, alichokuwa anakitafuta kutoka kwa Balaam ni uhakika, apewe uhakika kwamba hawa watu nimewalaani kwanza kiroho, na baada ya kuwalaani kiroho, maana yake ni kwamba tayari nina nguvu. Nguvu zipi? Nguvu za kiroho. Upande gani? Upande wa giza. Ndio maana ukiendelea kusoma utaona Balaam anamwambia Balak amjengee madhabahu, na baada ya kumjengea madhabahu atoe ng'ombe, atoe kondoo kama sadaka. Kwa nini? Anajua kabisa kwamba vita yoyote ambayo unaweza ukaishinda sio ile vita ambayo unajiandaa kimwili. Ni ile vita ambayo unajiandaa kwanza kiroho. Ukishajiandaa kwanza kiroho utashinda kimwili. Kwa nini? Mwili huwa unapokea maagizo kutoka rohoni na sio kutoka mwilini kwenda rohoni. Chochote ambacho unakishinda rohoni, mwilini utakishinda. Na ukiona jambo lolote limekushinda mwilini, ujue hilo jambo limekushinda kwanza rohoni. Sasa wengi kwa mfano huwa tuna aina fulani ya mtu kumkatia mtu tamaa kwa sababu ya tabia, bila kujua kwamba tabia yoyote ambayo mtu anayo ikiwa ni mbaya mwilini, imeharibika kwanza rohoni, na baada ya kuharibika rohoni, matokeo yanaonekana mwilini. Ndicho ambacho huyu mfalme wa Moabu anakitaka. Namwambia huyu Balaam kwamba nilanie kwanza hawa watu. Baba moja nilikutana naye, mimi huwa ni mdadisi sana. Nilikutana naye Kilwa Masoko kule Lindi, si mnajua eh? Kule Lindi maeneo ya huko. Ilikuwa ni semina. Asa yule baba ni mtaalamu sana wa upande wa giza. Sasa aliposikia kwamba kuna semina, akawa amekuja. Na lengo lake alikuwa anataka kama vile kupima nguvu. Akaja na visu vitatu. Visu vitatu. Kimoja Akakichomeka nje, akakichoma kwa chini nje, watu wakiwa hawamuoni. Kimoja akakichomeka kwenye geti walilopita Wakristo kuingia kanisani. Kimoja akakichoma karibu na lango la kuingilia, kwa mfano pale kanisani, choma hapo. Lakini alikuwa ameviwekea kama madawa fulani hivyo. Kwa hiyo naye akaingia. Alipoingia akasikiliza tu somo vizuri. Muda ukafika tukaanza kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Tulipoanza kumwabudu Yesu wa Ekaristi, yule baba akatoka kule alikokuwa amekaa. Yaani kama alipigwa na shoti fulani hivi ya umeme, akatoka kule alikokuwa amekaa. Mimi nilikuwa nimepiga magoti hapa mbele. Sasa mimi nikiwa naangalia huku, mimi sijui kama mtu anakuja. Akaja akanizabua kofi. Nikasema nini tena? Kugeuka akawa ameanguka chini. Mimi nikaendelea kusali, tukaendelea kusali, tukasali, tukamaliza, tukaimba wimbo wa Sakramenti Kuu, watu wakaenda nyumbani. Yeye akiwa pale chini. Sasa bila kujua, nikashangaa damu ziko zimetapakaa pale chini. Nikasema, si damu zinatoka wapi? Kumbe alianza kutoka damu sikioni. Alianza kutoka damu sikioni. Nikasema, he, huyu anaweza akafia hapa. Kamuita father. Kaja akanyunyuziwa maji ya baraka. Aliponyunyuzia maji ya baraka, akapiga makelele kama vile hivyo, anasema msituangamize, msifanye nini hivyo. Akaanza kupiga hayo makelele. Alafu mwisho wa siku akasema mimi ni, akajitambulisha kama mchawi hivyo. Na wao kumbe hao wachawi huwa wana idara zao. Akasema mimi ni mchawi, lakini idara yangu ni idara ya kuua watu na biashara zao. Alivyosema hivyo nikashtuka. Akasema sawa. Akasema huyu nataka nijifunze kitu kutoka kwake. Nikamuuliza, watu mnawauaje na biashara mnaziuaje? Nilikuwa nataka kujifunza. Hakutamka chochote, akakaa kimya. Padre akaenda akachukua mafuta ya Krisma, tukampaka, akapiga kelele, akapata fahamu. Baadaye akasema naenda nyumbani. Tukamwambia basi sawa, nenda nyumbani. Hakusema ile hadithi kwamba mimi, lakini asubuhi yake akaja akasema sasa nimekuja tuongee vizuri, lakini kabla ya kuongea vizuri ninaomba niwaambie nilichokifanya. Akamwambia umefanya nini? Akasema kuna sehemu nilichomeka visu. Kweli tukaenda mimi naye, akachimbua, anatoa, naona kabisa ni kisu. Sehemu nyingine akaenda akachimbua, akaona unaona ni kisu. Sehemu nyingine akaenda akachimbua, unaona ni kisu kabisa. Nikamwambia sasa tukae mzee, hebu nipe story, nipe story sasa. Watu mnawauaje? Akasema mtu yeyote kabla watu hawajafanya msiba wake mwilini, huwa tunafanya msiba wake rohoni, upande wa gizani. Kwa mfano, anaweza akaja akatafuta akajua jina lako. Akishajua jina lako, wanatafuta vibao kama vile vya mtu anapokuwa amefariki anaandikiwa kwamba alizaliwa lini na amekufa lini. Anatafuta kibao kama vile wanaandika umri uliozaliwa na wanaandika tarehe wanayotaka ufe. Wewe huku mwilini hujafa, ni mzima kabisa. Labda wamekusudia mwezi wa 12 ndo ufe, lakini wanakuua leo mwezi wa 9. Kwa hiyo hapo katikati wewe utaendelea kuishi tu.
Lakini ile tarehe waliopanga ikifika, kama haujapata usaidizi mzuri wa kiroho, obvious litatokea la kutokea, kama ni ajali, kama labda ni shoti ya umeme au kama ni nini hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekuua upande wa rohoni, wanakutafutia sababu ya mwilini. Inaweza ikawa ni ajali, inaweza ikawa labda ni mapigano, umetofautiana na mtu hivyo. Ambia tunaandika tarehe aliyozaliwa na tunaandika tarehe tunayotaka afe. Na baada ya hapo tunatoa sadaka. Na baada ya kutoa sadaka tunakaa matanga kabisa. Tunakaa kabisa matanga. Na wanakuwepo watu wa kulia kabisa, wanalia. Tunachimba na kaburi. Kwa hiyo tunazika hata mti au mgomba, ishara ya huyo mtu. Na jina lake tunaliweka humo. Na tunanuiza kabisa kwamba huyu tumemuua, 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 amekufa. Na wanakuwepo watu wa kulia hivyo. Lakini na wanatoa na sadaka. Huyo ni mtu. Nikamwambia hena biashara. Akasema biashara tunaweza tukatengeneza mazingira ya kama mawili au matatu. Mazingira ya kwanza, tunaweza tukatengeneza hasara kwenye biashara. Yaani kama tunataka mtu biashara yake ife, tunaweza tukatengeneza hasara. Tunaweza tukatengeneza madeni. Wanatamka tu. Unajua huwa tunasali sala Baba Yetu, si ndio hivyo? Kuna sehemu inasema utupe leo mkate wetu wa kila. Hilo ni ombi la kiuchumi. Tunamwomba Mungu utupe mkate wetu wa kila siku. Sasa rohoni unaweza ukanyang'anywa mkate wako rohoni bila wewe kujua kama umenyang'anywa mkate wako rohoni. Unaweza ukanyang'anywa nafasi yako rohoni bila wewe kujua kwamba umeshanyang'anywa hiyo nafasi yako. Unaweza ukanyang'anywa faida yako rohoni bila wewe kujua, hata afya. Unaweza ukanyang'anywa hata afya yako rohoni bila wewe kujua. Utaniuliza kivipi? Angalia siku hizi akina mama wengi au wadada wengi wana ugonjwa wa aina moja tu unaofanana sana, fibroid. Na huo umewafanya wengi wasipate uzao. Nashtukia tu amepata fibroid, anaenda hospitalini, daktari anamwambia sasa chagua mawili. Tutoe kizazi au tuache ufe. Kwa hiyo ili aendelee kuishi, anambia toa tu kizazi. Hapo sasa walikuwa wanataka usipate mtoto maisha yako yote. Kwa hiyo unatoa kizazi. Lakini unaweza ukakuta sio ugonjwa wa kibiolojia. Ni ugonjwa tu wa kutegwa. Umekuja umewekewa uvimbe, kizazi chako kitolewe. Maana yake wamekunyang'anya uzao rohoni kwa kukuletea ugonjwa ambao wewe huo ugonjwa umeuona kabisa. Yaani madaktari wamekuthibitishia kabisa na wamekupa sababu kwamba sababu ya hii fibroid ni hii na hii na hii. Kwa hiyo huwezi doubt. Na hasa ambao wamesoma siku hizi, huwezi doubt. And you cannot think kwamba labda ni mazingira ya fulani fulani. You cannot think. Lakini tu ni ugonjwa umetengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, umeletwa, umewekewa. Na vipimo vya sayansi ukipima vinakuonesha kabisa kwamba shida ni hii na hii na hii na hii. So you cannot doubt. Kwa hiyo akasema namna nyingine ya kumuua mfanyabiashara ni kumletea ugonjwa ambao anaweza akawa ameinuka. Tukaleta ugonjwa ambao unaweza ukamweka kitandani hata mwaka mmoja au miezi 6. Akija kuinuka ule mtaji wake anakuta umeisha wote. Na unakuwa haujui. Kwa hiyo wanaua biashara kwa namna hiyo. Na sasa mnaiuaje? Kaniambia jambo lolote ni kwamba lazima tutoe sadaka. Na sadaka hii tunaitoaje? Tunaweza tukaharibu mimba ya mtu. Karibu mimba ya mtu na ile mimba ya mtu ikawa ndo sadaka. Au mmoja wetu anaweza akajitolea Mtoto wake. Akamtoa mtoto wake kama sadaka. Tunaweza tukasababisha ajali, watu wakafa wengi tu. Wale mnaosafiri mara kwa mara, mkiwa karibu na madereva nakwambia bana, hii kona hailali njaa. Maana kwa lugha nyingine ni kwamba hii kona au hili eneo kila wakati kuna ajali za mara kwa mara zinatokea. Nakwambia hapalali njaa hapa. Haiwezi kapita mwezi au wiki. Lazima tu mapicha picha ya ajali hayo yametokea. Kwa hiyo kwa mazingira hayo, kwa hiyo ndo maana ulimwengu wa kiroho hauwezi ukafanya kazi bila sadaka, bila kujali huo ulimwengu ni wa giza au wa mwanga. Tusome kitabu cha Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16. Ni popular sana, kila mmoja anaweza akawa anafahamu inasemaje hiyo. Injili ya Yohane sura ya 3 mstari wa 16, aya ya 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Akafanya nini? Hii ni sadaka, sio sadaka? Kwa hiyo kutoa ni sifa ya Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ikiwa unaupenda uzao wako, utolee sadaka. Ikiwa unaipenda biashara yako, itolee sadaka. Kwa nini Mungu anatoa sadaka kwa ulimwengu na anamtoa mtoto wake wa pekee? Kwa sababu ulimwenguni kulikuwa na watu ambao Mungu hao watu aliwaumba kwa sura na mfano wake. Na hao watu Mungu alikuwa anawapenda. Ili wasipotee, anamtoa mwanawe wa pekee sadaka, ili kila mwaminie basi asipotee. Ikiwa unapenda biashara yako na unatamani kabisa Mungu awe kiongozi, awe mlinzi wa hiyo biashara, ni muhimu sana ukaitolea hiyo biashara yako sadaka. Ikiwa unaipenda kazi yako, ni muhimu sana ukaitolea hiyo kazi yako sadaka. Unajua sadaka ni nini kwenye ulimwengu wa kiroho? Sadaka inasimama kama wakili kwenye ulimwengu wa kiroho. Unajua kazi ya wakili ni kumtetea mteja aliyemwagiza kufanya hivyo. Unaweza ukawa una pesa nyingi sana, lakini ukawa haufahamu sheria na ukajikuta umepata kesi. Kwa hiyo mahakamani hauendi wewe, unamtafuta wakili. Kwa nini unamtafuta wakili? Ni kwa sababu wakili akiwa mahakamani atakuwa anajibizana na wakili mwenzake kupitia vifungu vya kisheria. Wewe unaweza ukawa una hela zako ukaenda mahakamani, lakini haujui vifungu vyovyote vya kisheria. Kwa hiyo hakimu anaweza akawa anauliza maswali, wewe haujui. Lakini ili uwe na uhakika mzuri, unamtafuta wakili ambaye anaweza akawa anacheza na vifungu huko mahakamani na mwenzake. Kwa hiyo sadaka kwenye ulimwengu wa kiroho inasimama kama wakili anayemtetea mteja wake. Ndio maana sasa sadaka yako inaweza, labda umetoa sadaka ya uzao. Mtu yeyote anapotaka kuharibu uzao wako, ile sadaka uliyoitoa kwa ajili ya uzao inasimama na kuinuka, inasema hapana, huu uzao umebarikiwa. Mnafikiri ni kwa nini wana wa Israeli hawakulaaniwa na Balaam? Hawakulaaniwa kwa sababu kuna sadaka ilikuwa inazungumza. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 10, sura ya 22 aya ya 15. Baada ya Ibrahim kuwa amemtoa sadaka mtoto wake, Mungu aliapa. Akasema, nitaulinda uzao wako, kwa nafsi yangu nimeapa. Yeyote atakayeugusa uzao wako, mimi nitapambana naye. Ndio maana sasa hilo neno lilikaa rohoni. Balaam anapotaka kuwalaani wana wa Israeli, lile neno Ile sadaka ikasimama kama mtetezi wa kutetea kile kizazi cha Ibrahim. Na ndio maana Balaam baada ya kufanya mambo yote, Balak akaanza kumlaumu kwamba wewe nimekuita walaani hawa, kwa nini tena unageuka kuwabariki? Balaam anasema nitamlaanije aliyebarikiwa? Nitamlaanije aliyebarikiwa? Kwa hiyo alikuwa hana option ya aina yoyote ya kuwalaani wana wa Israeli. Kwa nini alikosa hiyo option? Kwa sababu hawa wana wa Israeli walikuwa wana ulinzi wa baraka ndani yake. Na huo ulinzi wa baraka ndani yake ulitokana na nini? Ulitokana na sadaka ambayo Ibrahimu aliitoa. Kwa hiyo ni muhimu sana, kitu chochote unachokipenda ukitolee sadaka. Nilikuwa naongea na kaka mmoja, akawa ananiambia baada ya kuwa ameajiriwa kuna kitu alikutana nacho pale ofisini kwao. Alikuwa na vigezo vyote kabisa, lakini pale ofisini kwao kuna mtu mmoja ambaye yeye kazi yake ni moja tu. Yeyote anayeajiriwa kwenye ile ofisi, akishakanyaga tu kwenye ardhi ya ile ofisi, yule mwajiriwa ambaye amekaa pale kwa muda mrefu anachukua jina lake la yule mwajiriwa mpya. Anapochukua jina lake anaenda anakojua yeye, anaenda kwa wataalamu, afu anawauliza, hebu angalia nyota ya huyu mtu ikoje, kwa sababu ameajiriwa pale kazini. Bila wewe kujua, wewe unafurahia kwamba umeajiriwa, umepata kazi, ulikuwa hauna kazi, umekaa muda mrefu sana. Kwa hiyo wewe unakuwa una furaha kwamba Mungu atafanya jambo, kwa sababu unajua wengine akishapata ajira hakumbuki hata kuja kutoa sadaka ya shukrani kwamba Mungu asante, naomba uilinde hii kazi yangu. Hakumbuki hata kutoa malimbuko, ingawa utakuja tulitazame hilo. Yeye anachokumbuka ni kwamba alikuwa hana ajira na sasa ana ajira. Sasa unaajiriwa kwenye ofisi ambayo unaenda haujui watawala wa lile eneo, wanaotawala hilo eneo kimamlaka, kiujuzi, wanatoa sadaka wapi. Kwa hiyo yule ndugu kazi yake ilikuwa ni moja tu, mwajiriwa mpya akiajiriwa pale, huyu ndugu anaenda na anajua anakojua, anaenda anatazama yule mtu, ikiwa wanajua wao wenyewe wanavyosoma hizo nyota zao vitu gani. Ikiwa anasema ikiwa na nyota nzuri kwa lugha zao, wanasema wanaifubaisha, asionekane huyu, atakuja kunitoa kwenye hili eneo ambalo mimi nipo. Kutoa sadaka ni tendo la kuomba nguvu ya ziada ambayo wewe hauna. Sio maigizo wala sio utaratibu. Sadaka ni principle ya kiroho, ni kanuni ya kiroho. Ikiwa unataka kuwa na nguvu za aina yoyote kwenye eneo la aina yoyote, lazima utafute nguvu ya ziada ambayo hauna. Hebu wewe fikiria, unaweza ukakuta mtu amesomea mambo ya biashara, amefungua kampuni na anajua mambo ya marketing na kila kitu anajua, lakini mtu huyo huyo ambaye amesomea mambo ya biashara, ambaye ana kampuni, mtu huyo huyo anatoka hapo anaenda kwa mganga wa kienyeji. Nini anachoenda kutafuta kwa mganga wa kienyeji? Haendi kutafuta mganga wa kienyeji ili amfundishe masomo ya kibiashara. Tayari masomo ya kibiashara anayo. Haendi kumtafuta mganga wa kienyeji ili ampe mtaji. Mtaji tayari anao, ndio maana anaitwa CEO, ndio maana ana makampuni. Lakini kwa nini anaenda sasa kwake? Anaenda kwake ni kwa sababu anajua anaenda kutafuta nguvu za ziada ambazo yeye hana.
Ndio maana anaenda kusearch huko kwamba naomba nguvu za ziada. Kwa hiyo unakuja kutoa sadaka hapa kanisani. Kwa hiyo unatoa zaka. Ni kwa sababu unatafuta nguvu ya ziada ambayo wewe hauna. Ndio maana hao wengine wanaenda huko kutafuta hizo nguvu za ziada ambazo hawana. Sasa namna Wakristo wanavyotafuta nguvu za ziada ambazo hawana iko tofauti sana. Yaani wewe una jambo kubwa unalotamani kuli achieve kwenye maisha yako, lakini namna unavyolitafuta upande wa rohoni unalitafuta kikawaida sana. Ndio maana sasa chunguza, kati ya eneo ambalo Wakristo wamepigwa ni kwenye eneo la kiuchumi. Unaweza ukakuta wale watu wanaosali sana ndo wamepigika sana kwenye eneo la kiuchumi. Kwa nini? Wanaonekana wanasali lakini sio watoaji. Wanajua kabisa kanuni hii ni kanuni ya kiroho, lakini bado wanaipuuza. Wanaona ni jambo la kawaida tu. Lakini unakuta wale wa kawaida tu wao hawasali wala hawaonekani, mambo yao yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu akienda alipoenda, akipewa maelekezo anayatekeleza. Akiambiwa kwamba bwana, unataka kuinuka, unataka kuwa mtawala, lete mtoto wako sadaka, anamtoa. Nilikutana na mama moja mahali fulani, walikuwa wafanya biashara na mume wake. Biashara yao ilisimama sana. Ghafla upepo mkali ukapita kwenye biashara zao, wakajikuta wanafunga kampuni moja baada ya nyingine. Walikuwa na kampuni kama tatu. Mwanaume akaona mbona nafilisika, nini tena kimetokea kwenye maisha yangu? Akashika huku havishikiki, anashika huku havishikiki, anashika huku havishikiki. Akawa sasa mtu wa kutamba tamba. Hapa anafanyaje? Alikuwa na mke wake, wana mtoto mmoja. Akapata ushauri kwa rafiki yake mmoja, akamwambia hebu njoo twende nikuoneshe mahali ulipo. Akamchukua akampeleka kwa huyu mganga kule Bagamoyo. Wamefika, yule mganga akamwambia, sasa siwezi nikakufanyia dawa bila mke wako kuwepo. Ikabidi baba arudi nyumbani amkonvinsi mke wake. Sasa mama, si unajua tumepigika kiuchumi, tunapitia kwenye hali ngumu sana. Sasa kuna 1 2 3, hebu tuende. Kweli mwanamke baada ya kuona hali wanayopitia ikabidi hakubali, wakaenda. Muda huo mtoto yuko boarding shuleni. Walipofika, mganga akamwambia sasa anawafanyia utaratibu huu na huu na huu na huu. Akasema sawa. Akawapa uzi mweusi. Akawapa uzi mweusi. Mwanamke akaushika na mwanaume akaushika. Alafu akawaambia kwamba kata huo uzi katikati na wembe. Mmoja alikuwa ameshika upande wa kushoto na mwingine upande wa kushoto. Akampa mwanaume wembe, akamwambia hebu kata katikati. Akakata pap. Ile anakata, simu ya mwanamke inaita. Kuita mwalimu. Halo, halo. Mtoto wako amezimia ghafla. Hey, amezimia. Nini kimetokea? Kumbe walipokuwa wanakata ule uzi walikuwa na wanaua mtoto wao. Sadaka. Si wanataka mafanikio. Mama akapiga kelele akasema, "Hey." Naona tu simu inaingia inalia inalia inalia, akasema, "Hey, uko wapi?" Ambia mwalimu, ngoja tu nikwambie ukweli, niko kwa mganga, tumefanya 1 2 3. Kaambia, "Ah. Memuua mtoto wenu sasa." Nikamwambia sasa kuanzia hapo ulipo, si unaenda shuleni eh? Achana na hizo mambo, sali salamu Maria mpaka shuleni. Baada ya pale mume wake hakuwahi kurudi nyumbani mpaka leo.
Hajui hata alienda wapi. Ingawa mtoto alipona. Hajui mpaka leo alienda wapi. Hauwezi ukafanikiwa kwenye eneo lolote, iwe ni la kisiasa, iwe ni la kibiashara, iwe ni la kikazi, iwe ni la kiuzao, iwe ni la kiafya, bila kuwa mtu wa kutoa sadaka. Sasa angalia, watu huwa wanajitahidi sana kusali, lakini sio watoaji wa sadaka. Silizungumzi hili ili kukuhamasisha utoe sadaka. Sisi ni Waafrika, maisha tunayoishi huko mtaani tunayajua, tusijifanye kama hatujui. Tunajua. Ikiwa una ndoto kubwa za kuwa mtu wa aina yoyote kwenye taifa hili la Tanzania kimfumo, lazima uwe mtu wa kutoa sadaka. Hakuna mkuu asiyetoa sadaka, hayupo. Watu wote ambao unawaona leo ni wakuu kwenye mifumo, kwenye biashara, kwenye siasa, kwenye uongozi, wanatoa sadaka bila kujali hiyo sadaka wanaitoa kwenye eneo gani au wanaitoa kwenye Mungu yupi. Kwa nini? Sadaka ina kawaida ya kulipa. Ukiitoa kwenye eneo lolote lile, sadaka italeta majibu. Hiyo hiyo sadaka unayoiona hiyo hiyo iliwaua wanandoa Anania na Safira. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia aya ya kwanza. Sadaka hiyo hiyo iliua. Ndio maana kabla ya mtu ya kuua uzao wako anatoa sadaka. Wewe unafikiri ambao watoto wao wameharibiwa kimwili na kiroho. Anatoka mtu anaenda mahali anasema nataka watoto wa huyu mama wasiolewe maisha yao yote. Anatoa sadaka, ananuiza. Una watoto wazuri, wamesoma, wana kila kitu, lakini hawaolewi. Ninataka watoto wa hii familia wao walevi. Anatoa sadaka, anamaliza. Kwa mnajikuta mnajigonga hapo kwenye hilo eneo, mnajigonga kwenye hilo eneo, mnajigonga kwenye hilo eneo. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Chochote unachokipenda lazima ukitolee sadaka ya kukilinda. Lazima. Sasa angalia, shetani akishahakikisha kwamba ameondoa moyo wa kutoa ndani yako, mapigo yanaanza. Ndio maana sasa wengine siku hizi ukikuta amesimama kiuchumi, amepigwa kiuzao. Yaani unakuta mtu ni tajiri lakini watoto wake hawaeleweki, amepigwa kwenye eneo la watoto. Ukikuta watoto wake wanaeleweka, amepigwa kwenye eneo la kiuchumi. Ukikuta watoto wake wanaeleweka, amepigwa kwenye eneo la ndoa. Yaani mapigo yanafulilizana. Kwa sababu gani? Shetani ana uhakika kabisa kwamba huyu hana intact, hana mawasiliano mazuri na Mungu, hasa kwenye eneo la utoaji. Watapiga kipato, watapiga uzao, watapiga ndoa, watapiga kazi, watapiga afya. Wanaishia tu kusema, ukipita mtaani wanasema huyo mama usimuone hapo anasalisali, ana madeni. Usimuone anasalisali, hawaelewani na mume wake. Usione anavaa vitenge vya WAWATA, watoto wake ni walevi. Na kweli misa ya asubuhi uko ndani, ukitoka unaenda kituo cha polisi, Jana mtoto alifanya tukio. Ukitoka wana kikundi wako wanakuja wanataka kuchukua kitanda, hujarudisha rejesho. Unaamkia kanisani, mume ya kulala nyumbani. Kwa nini Mungu wako hakupi matokeo? Hivi wewe ambaye mwanaume anakusumbua, una madeni, watoto ni walevi, utamfundisha nani? Utamshawishi nani kwamba Yesu anaokoa, kwamba Yesu anaponya? Nani akuamini? Swali litakuja. Kama mume wako tu amekushinda, watoto wako tu amekushinda, uchumi wako tu umekushinda, unakuja kunishauri mimi kama nani? Si ungetengeneza hayo ya kwako kwanza, ili nianze kujifunza kutokea hapo. Shetani amefunga mafanikio na majibu ya Wakristo wengi. Matokeo. Tumebaki tu watu wa kusali. Sio kwamba watu hawatoi sadaka, wanatoa. Lakini wanatoa sadaka ya aina gani? Sadaka kama ya Kaini, sio sadaka kama ya Habili. Kutoa mnatoa, kutoa tunatoa, lakini tunatoa nini? Tunatoa sadaka ya Kaini. Ndio maana leo shetani amehakikisha makanisa mengi yanawajaza waumini ambao wana roho ya Kaini. Ndio maana likitokea jambo tu wanalalamika, roho ya Kaini. Michango imekuwa mingi, roho ya Kaini. Kwa nini usiwe Habili? Angalia Habili alipoingia zizini akasema, hawa wazaliwa wa kwanza wa kondoo, wa ng'ombe, wa mbuzi, wa nini, hawa ndo wanafaa kuliwa na Mungu. Akatoa. Kaini akaenda akasema, wakati nalima Mungu hakuwepo, haiwezekani nimpe na kati hakuwepo, hakunichangia hata hela ya mbolea, nampaje kilichonona? Akaingia akachukua yale mapooza, sema haya ndo huyu Mungu anayestahili kupewa. Pap, ikaenda. Mungu alipochungulia akaona anayestahili kubarikiwa ni Habili. Huyu Kaini asugue benchi kwanza. Wengi tuna majina tofauti, lakini tuna tabia za Kaini. Unaitwa Eva, lakini roho yako ni ya Kikaini. Unaitwa Daudi, lakini roho yako ni ya Kikaini. Kilichofuatia akawekewa alama baada ya kuwa ameua mdogo wake, akawekewa alama ya kutokufanikiwa, na mwisho wa siku Mungu akafuta kile kizazi cha Kaini.